Tena tena na tena, jitihada za kusitisha na kuwazuia walimu wasigome wiki ijayo hazijafaulu. Muungano wa walimu KNUT ulikuwa umealikwa kwa mazungumzo na tume ya kuajiri walimu TSC ili kujadiliana kwa lengo la kuafikiana, lakini kafeli kufika katika afisi za TSC hapa Nairobi. Waliohudhuria ni muungano wa walimu hasa wa sekondari KUPPET, lakini hao nao hawakukubaliana na TSC kwa sababu ilikuwa tu tayari kuwapa marupurupu ya likizo pekee, tena si kiwango walichotaka.
We least expected a substantial proposal from government, and our fears have been really confirmed.
Tunataka kuambia wale principals, kwa sababu hao ndio wanakuja for form 1 selection, kwamba wasikuje kwa sababu tutakuwa kwa mgomo. Kwa hivyo serikali itaenda kufanya selection peke yake.
There was no quorum, and that's why the meeting could not continue. It's not because there was no offer, it's lack of quorum, as we have just explained. But we hope that on Friday that one will be resolved. We feel actually it's premature to release the details of the offer at the moment.
Hao wanataka marupurupu ya likizo yawe sawa na mshahara wa mwezi mmoja wa mwalimu, lakini TSC inataka kuwapa kati ya shilingi 4,000 na 10,000. Vilevile walimu kwa jumla wanataka nyongeza ya mishahara kwa asilimia 200, marupurupu ya nyumba ya asilimia 50 ya mshahara miongoni mwa mengineyo. Na kwa hivyo bado wanasisitiza na kushikilia kuwa endapo yeyote atangoja waende darasani kuanzia Jumatatu, basi atakuwa anajidanganya.
Mwalimu yoyote ambayo ako kwa shule za sekondari na za upili asiweze kusongea karibu na shule hata kidogo.
KNUT majuzi pia walisema kuwa kwenda kwao kazini kutatokana na kutimizwa kwa matakwa yao. Solidarity forever. Hata hivyo, jana muungano wa wazazi ulisema kuwa ulikuwa na amri ya mahakama inayowazuia KNUT na KUPPET kugoma, lakini miungano hii inaonekana kutoyumbishwa na chochote wala lolote. Ikizingatiwa kuwa ni siku moja tu imebaki kabla ya shule kufunguliwa, utakuwa sawa na muujiza iwapo pande hizi zitakubaliana. Ila kwa sasa wazazi na wanafunzi wasishangae wakiona walimu wasipokwenda shuleni kuanzia Jumatatu. Victor Wetende, Citizen Nipashe.